Amemnyoa Harmonize, amemnyoa Kajala, amemnyoa Ibra, ya Bernard Morrison, Master Kibao kutoka Kenya, ameweza kufanya nao kazi. Lakini leo bwana, mimi nimekutana naye Mlimani City hapa. Nikasema bwana bro huyu mimi namsurprise. Alikuwa kwenye mambo yake, lakini nikasema ngoja nikutane naye. Mambo vipi?
Bwana kwaje bro?
Mzima?
Safi kabisa.
Bwana, kwanza mimi nikupe hongera kwa sababu nafasi yako inaonekana sasa hivi na serikali pia inaona wako kitu ambacho unakifanya. Tasnia ya unywaji sasa hivi imepewa thamani kubwa sana, hususan brand ya kwako ni kubwa pia.
Kabisa, of course, yani zamani unajua mtu akionekana afanya kazi ya kunyoa, mtu ambaye anadhaulika sana, afu ni mtu ambaye anaonekana ni wa chini, mtu ambaye kama ameferi maisha, lakini sasa hivi imekuwa tofauti kidogo. Sisi kama vijana tunaamua kuwainua pia vijana wenzetu na waamini hii ni kazi kama kazi nyingine, so tuweze kufika sehemu ambayo tunataka kufika sisi. Taifa letu pia linahitaji vijana wengi wafanye kazi. Nakumbuka jana mama akasema, jana juzi, bana acheni kusubirieni nini mikeka, subirieni nini nende mkafanye kazi. Kwa naamini vijana tuungane tufanye kazi. Kwa mtu anataka kujifunza kunyoa, tasnia hii ni kubwa, bado inahitaji watu wengi sana, pia inahitaji mchango mkubwa sana. Kwa hiyo yani hii ni kitu ambacho ni kikubwa sana, tunahitaji vijana pia waje huku waamini ni kazi kama kazi nyingine.
Waamini hii ni kazi kama kazi nyingine. Tumeona kuna vijana ambao wako mtaani na wanahitaji kuweza kujifunza mambo mbalimbali, lakini Msukuma amezungumza hapa kwamba bwana, tusitarajie sana mikeka. Vijana wengi siku hizi tuna beti jamani, tusiwe na maisha hayo. Msukuma bwana, una ndugu yako ambaye nimetoka kufanya naye mahojiano hapo, yeye amemnyoa Diamond na sasa hivi uko naye wewe kwenye ofisi yako, na kuna kitu gani ambacho wewe ulikiona kwake mpaka ukasema anyway, ngoja nimchukue ndugu yangu niweze kufanya naye kazi?
Na actually ni mtu ambaye mimi namfahamu kitambo huko, yani sija, kwa sababu mimi naweza kusema kwamba kitu kimoja, ni mtu ambaye nimekutana naye nikiwa mimi kijana young, yani mdogo. Ile kazi na kazi ya kunyoa nikawa nafanya kipindi hicho, yeye ndo ananifundisha, yani bwana fanya hivi fanya hivi. Siku ambacho mimi kwa I don't trust kwa siki, naona tu kawaida yani, lakini mwisho wa siku kikaa kitu kikubwa kwake, umeelewa vizuri. So nimejikuta kwamba lazima nilipe fadhila, yani nani ifike mahali usisahau ulikotoka. Mtu akakufanyia kitu akaondoa, tenda wema nenda zako. Usingoje shukrani. Na yeye akuamini. Mimi sikutoka nipigia simu bana ndogo wangu, wala mimi sikumuita njoo. Kanipigia tu simu bwana, siko sehemu fulani. Akamwambia basi fresh. Njoo brother. Amekuja kweli, nikamwambia tupambane. Mpaka sasa hivi niko naye. Kwa I trust mimi kutangulia au yeye alitangulia. Unajua ni kama muziki. Yaani wasanii wa zamani wanaonekana sio kitu. Labda pia kwa sababu teknolojia zilikuwa hazijakuwa kipindi hicho. Sasa hivi kuna teknolojia nyingi, ndio kama kunyoa sasa. Kama zamani kunyoa kulikuwa ni kitu cha kawaida tu. Lakini sasa hivi kuna teknolojia, teknolojia ni kubwa yani, umeona? Sasa sisi kama vijana kizazi, yani new generation tunasema sasa, umeona? Tumekuja sisi, hiki tumekipa thamani. Pia hata wakubwa zetu waone hiki kitu pia kinafanyaje, kinaweza kikawa kikubwa zaidi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nikakumbuka ina haja ya kumuita huyo mtu pia tukafanyaje, asiamini kwamba kunyoa ni maisha ambayo ni mtu ambaye alifeli maisha au sisi tumeshanyoa sana miaka mingi sana. Hapana, kwamba ni kama mziki tu, kwamba mziki uli zamani kuna kama ni uhuni, not a deal, lakini sasa hivi wewe ukiangalia mziki sasa hivi imeshakuwa ni deal. Yani kama hii kazi yetu jinsi ilivyo sasa. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi hata kunyoa sasa kumeshakuwa ni deal. Sio kama zamani. Ukinyoa umeshafeli maisha, ukinyoa umesha form 2, umesha form 4, ndio watu walikuwa wanaamini hicho kitu. Lakini sasa hivi tumefika, imekuwa tumefanya nini mapinduzi makubwa sana kwenye hii tasnia. Umeelewa vizuri? Na imekuwa kubwa. Kwa hiyo hata kaka zetu pia ambao walitufundisha hizi kazi, inaweza kuwa tumeongeza si vitu vingi, pia tusiwasahau. Unaona? Nao pia hadi ukishakuwa mkubwa haijalishi kwamba wewe huwezi kujifunza. Mimi nilichopenda kwa huyu brother kitu kimoja, yani ni mkubwa, lakini sasa ukiwa mkubwa wa umri haimaanishi kwamba pia unaweza kujua kila kitu. Alikubali kujifunza, akaamini kwamba sawa ni mdogo wangu nilimfundisha, lakini kashaniacha, kashapiga hatua, yuko mbali, anajua vitu vingi. Si vema nikaacha kujifunza kupitia yeye. Kwa hiyo mimi nilimpokea kama jinsi alivyokuwa na akakubali, na sasa hivi ukija pale ofisini hamna shida kabisa, ananyosha kama mimi tu na kila kitu kinaenda sawa.
Hapo hapo Msukuma, mara nyingi sana huwa nakuona kwenye event mbalimbali ambazo zinatokea za mastaa kibao. Kisha kukuta kwenye event ya Baba Levo. Tunafahamu Baba Levo ni mtu wa karibu kabisa na Diamond Platnumz. Wewe mara nyingi unakuwa uko na Harmonize na unamnyoa Harmonize. Hii haijengi chemistry mbaya kusema kwamba huyu Msukuma huko anatafuta nini tena?
Hapana, unajua kwenye maisha bana, as long as mnaishi vizuri, kazi zisifanye tukatengeneza matabaka. Mimi nafanya kazi na mtu yoyote, Nafanya kazi na harmonize, nafanya kazi na watu wengine. As long as mimi mtu ananiletea pesa, bifu zenu, shughuli zenu, sijui yani vitu vya kwenu vile vile vinahusu nyinyi, mimi sihusiki chochote. As long as mimi unanilipa hela yangu, nafanya kazi yako vizuri, nafanya kazi na mtu yoyote. Haimaanishi mimi mtu ukiwa Simba au mimi ni Yanga sio kufanya kazi na wewe. Mimi siko hivyo bro. Mimi ninachokifanya nafanya kazi, nilipe hela, maisha mengine yaendelee.
Sawa bana, mimi na maswali yangu kwenye mtaa kwa mtaa leo Msukuma nataka unijibie. Maswali yangu ni mawili tu, then nikitoka nitaenda kwa brother pale naye nijibu hayo maswali. Swali langu la kwanza bwana, kwa nini siku hizi watu wanaanzisha misemo ambayo kwa upande mwingine hata kwenye kamusi ya Tanzania hairuhusu? Watu wanapenda kuita wanawake wadangaji. Na hii kauli imekuwa ikizungumzwa kwa wadada wetu wa mjini sana sana Dar es Salaam, kwamba bwana dada fulani bwana mdangaji. Kwa Msukuma akisikia kauli hii anazungumziwa mwanamke anaiwekaje?
Bana, mdangaji hiki kweli ni neno ambalo limetrend kweli kweli, yani kwamba ni neno ambalo limekuwa tofauti. Unajua kuna maneno fulani ya mtaa. Sisi mimi nimesoma kipindi niko form 2, nisoma kitu kimoja kinaitwa register nadhani. Register na misimu, si misemo, hivyo vitu kwa kuna namna jinsi neno naligeuza mtu, inaweza sikuwepo kwenye kamusi lakini maneno yao yanaibuka tu kama hilo. Mtu akasema kaka sema huyu ni mdangaji. As long as ni neno ambalo limekuja, ni msemo, mimi si niuelezee kwenye kamusi haupo, lakini ndio limeshakuwa neno sasa. Unajua hata pia kuna maneno mengine hayapo kwenye vitabu lakini yapo na yanatumika. Ukiangalia Kiswahili brother ni kipana sana, au Kiswahili pia ni kigumu sana. Kuna ukiangalia password usiweke password kwa Kiswahili inaitwaje?
Kwa Kiswahili mimi sijui bana password maana yake nini.
Umeelewa vizuri? Au kuna namna jinsi neno linavyoitwa lile pale. Kuna kitu ambacho yani kwa vitu Kiswahili ni kigumu sana ukieleza Kiswahili. At least Kiingereza bora kidogo kinaeleweka, lakini Kiswahili kuna maneno ambayo hata wewe ningekwambia unaona unatumia kila siku. Nikikwambia neno kwa Kiswahili inaitwaje? Au nikikwambia kwamba bana kwenye basikeli kuna kitu kimoja inaitwa god pin. Unajua god pin?
Sifahamu.
Kipo kidude fulani hivi unaweka pale kwenye basikeli. Nikikwambia kwenye Kiswahili kinaitwaje ukijui? So ni mambo yanaibuka, yanatumika, sijui mimi niliwekaje neno.
Iweke sawa sasa kwa sasa wadada zetu wanapambana kwenye upande wa kutafuta hela kwenye mabaa na sehemu zingine wanaitwa wadangaji. Kwako limekaaje?
Mimi as long as mtu anatafuta hela, anapambania maisha yake, havunji sheria ya nchi. Unajua bana, hata kama unapomkamata mtu au anafanya kinyume na sheria, lazima uwe na ushahidi kwamba ni mdangaji. Sasa sema mdangaji ndio una ushahidi. Yaani mtu amemdangia nani? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo vitu lazima uwe na ushahidi navyo. Kwa mimi nisiseme kwamba as long as mtu anatafuta anachokijua yeye mwenyewe, anapambana kwa namna yake mwenyewe. So mimi siwezi kumwambia wewe ni nini. Mtu anataka kama sema juzi nifa kwamba mimi hapa ndo nadangia, unajua hapo kwamba hapo ndo nadangia hapo tafutia nini? Amepewa ubalozi wa kupromote nadhani lotion na nini. Akasema mimi hapa ndipo napodangia sasa. Kwa kitu chochote mtu anachokifanya kinamuongezea pesa, mwanamke mpambanaji, sijui yuko Dar es Salaam anadanga, yuko Uturuki anadanga, whatever, lakini madam anapata pesa analisha familia yake na hajavunja sheria ya nchi na hajakamatwa eti kwa sababu hamna sheria sababu kwamba ukikamatwa unadanga eti utapelekwa utahukumiwa, haipo, haijaandikwa. Basi tuache watu wafanye, wapambane. Yaani mtu anapoona kwamba hiki kitu kinaingizia pesa, kwa sababu anayeumia pia ni yeye. So tuache watu wapambane na hizo hali zao. Mtu fulani anakwambia kwamba fanya unachohisi kwamba wewe kwako kiko sawa, kitakupatia maslahi. Basi as long as uibi, huja nani, hujamtapeli mtu, hujashta, yani hivyo yani. Mimi nikaeka hilo nikaweka.
Kaiweka hivyo. Anyway, sasa hivi bwana kuna kauli nyingine kwa upande wetu sisi sasa vijana wa kiume tunaitwa mamalio au vibenteni. Hii kauli bwana wengi sana wanaitumia kwa vijana ambao wanaishi Sinza, Kinondoni na sehemu za karibuni karibuni hapa. Kuna vijana wengi wanalelewa na kina mama. Hawa wanaitwa mamalio au vibenteni. Msukuma, wewe ni mtoto wa Kisukuma bwana, umetoka zako mwanzo umekuja kupambana mjini. Ukisikia kauli ya kijana kama sasa hivi bwana Yuda anaitwa Mario, anaitwa Kibenteni, kwake Msukuma anaizungumziaje?
Kwanza Wasukuma mnaga Mario wala Kibenteni. Sisi ni wale ni wapambanaji. Unasikia? So sisi ni hasa wote wao wanaoita Mario vijana, watoto wa Dar es Salaam ndio wana hizo tabia. Watu wengi hawapendi kufanya kazi. Yaani vijana watambue kitu kimoja kwamba kwenye maisha lazima, hakuna maisha ya shortcut. Ukiona maisha utafanya kitu ambacho kitakugharimu maisha yako wewe, kwamba Ni kifupi, utaishi maisha mazuri, lakini fanyaje? Utaumia. Ndio kama kiingia nyimbo ya nani Stamina na Roma, wanakuambia kwamba zitakazoumia ni sehemu za basi. So far kijana akiitwa, yani vijana yani shoga tufanye kazi. Usimtegemee mwanamke akulishe kila kitu. Ni bora hata kama ukiwa na mwanamke, yani mwanamke wewe kukuhudumia mwanaume kiukweli sio sawa. Ni basi tu baba, hupasi kukaa kumtegemea mwanamke. Ni kijana ambaye unajitambua, unaweza kazi. Shida ni vijana wanaoga kufanya kazi, hawataki kufanya kazi, ndio maana haya mambo yanatokea. Kwa hiyo inapelekea mtu mpaka anaitwa kibenteni, kwa sababu mtu anaamini mwanamke amhudumii kila kitu, kwamba mimi ni samboi si na nini, amevaa amependeza nini, umeona vizuri. Sasa ajikuta kwamba Mnyamwezi yani, afu Mnyamwezi huna hela. Huo ni ujinga. Kwa sababu ukishakuwa Mnyamwezi afu una hela upambane. Kuwa Mnyamwezi wewe, fanya kazi, fanya kazi wewe, tafuta hela zako mwenyewe, afu kuwa Mnyamwezi kwenye hela zako mwenyewe, afu mwanamke wala atakuita Mario. Utafanya unachojisikia wewe, mwanamke wako atakurespect kwa sababu mwanamke kukupenda wewe anakupenda hata kama hata kitu chochote chochote, kwa sababu ya upendo wako wewe. Lakini sisi tunatengeneza mazingira zetu sisi sasa unakuwa unategemea kila kitu. Mwisho siku tutakuja kudhalilika, tunafukuzwa kwa majumbani, ndio hauna pa kuishi, una nini, una kazi. Cha msingi mimi kwa sisi vijana tufanye tu kazi. Kazi ndio kila kitu. Mwanamke yote ukishafanya kazi nzuri, ukishafanya kazi yoyote, mwanamke mwenye akili timamu ni atafikiria huyu ndio mwanaume wa kuwa naye. Hata kama ana hela kiasi gani, kama hata leo nimewekeza pesa yangu kwa mwanaume wangu huyu hapa, tunatoboa. Lakini mimi cha kusema Mario sijui vibenteni, sisi Wasukuma hakuna kibenteni. Sijui kama kuna Msukuma kibenteni. Sisi ni niggas na ni wapambanaji. Kwa hiyo cha kufanya mimi nawashauri kitu kimoja vijana, wafanye kazi, waache habari za kukaa kulelewa na wanawake. Maisha haya ni kupambana kutafuta hela. Kila kitu unachokitaka maisha kitakuja. Mwanamke mzuri utamtaka atakuja. Hata mwanamke mwenye pesa ukimtaka atakuja. Ukishakuwa unafanya kazi kwa bidii, unajitambua, yeye mwenyewe ataona kwamba ni mwanaume ambaye ni mpambanaji. Hicho ndio cha muhimu.
Sawa. Ngoja kwanza tuende kwa Yuda kwenye hili sasa la Mama Rio na wadangaji. Kwako Yuda imekaaje?
Malangu mdangaji ni jina moja la kihuni sana kwa upande wangu, lakini Msukuma ambaye nimetokea kanda ya Ziwa, maana yake silielewi maana ya udangaji, lakini pia kwa kuwa wengine wanamaanisha kuwa kwamba ni kazi kama kazi zingine. Kiufupi tu ni kwamba kama mtu havunji sheria ya nchi anaruhusiwa kufanya chochote. Yeah, ana ruksa, sababu ni haki ya binadamu kwa kila mmoja. Yeah, mimi naishia hapo tu basi.
Sawa, na kwa Mama Rio
Mario mimi naona ni udhaifu wa akili kwa mwanaume. Yeah. Kwa sababu siwezi kusema ni udhaifu wa nguvu brother, ni udhaifu wa akili.
ni udhaifu wake.
Yeah, kwa sababu kama una akili zako timamu na ni mwanaume, brother, kuitwa Mario ni swala moja zito sana. Inatakiwa mwanaume upambane. Mwanamke ndo anatakiwa aitwe Mario. Na ndio maana hata kwenye Biblia imesemwa mwanamke alitokea kwenye ubavu wa mwanaume. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa kuhudumiwa, sio wewe kuhudumia. Ina maana unakuwa huna power yoyote kwenye maisha yako au kwenye ndoa yako au kwa mke wako. Umeona? Mwanaume anatakiwa pambane. Kwa hiyo vijana kama vijana kwa sasa hivi, mimi hilo swala linalichukulia kama vile yani naona Dar es Salaam wamekuwa wavivu sana wa akili vijana. Umeona? Sababu kama kuna kipindi naona madalali ni wamekuwa ni wengi. Sisi kwetu kukuta dalali wa nyumba, nani chumba, hayupo. Dalali wa chumba blaza hayupo. Sisi kuna madalali wa nyumba blaza na viwanja, lakini kijana unakuta kakaa kijiweni na kuambia unatafuta kiwanja, unatafuta nani chumba. Chumba kipo najua sehemu fulani, yani kijana kakaa tu kachati na iPhone pale. Sasa blaza, kweli umekaa kwa staili hiyo, kwa nini usiolewe blaza?
Sikiliza, unasikia Yuda, kazi ni hapana, sikiliza. Kazi ni kazi, as long as uvunji sheria ya nchi ya Tanzania. Kazi ni kazi. Mtu kuwa dalali jamani. Sana wasaidia wanafunzi wetu waliotoka kwa mikoani form 6 wale first year wanakuja kutafuta nyumba, anafanyaje?
Anapata hela.
Anapata hela.
Brother, samahani. Mimi kwetu kuna utaratibu wa ofisi. Sawa. Mimi sioni ofisi ya vijana walio wengi. Kwetu kuna utaratibu wa ofisi, ofisi ya madalali ipo. Kwa hiyo kwa mtu wa kawaida njiani akiuliza kwamba bana naweza nikapata ofisi ya dalali, anakuonyesha ni pale.
Mimi ngoja.
Lakini sio kumkuta mtu kakaa kwenye juu ya tairi alafu unamuuliza kitu bana.
Ngoja mimi nimkatishe, sikiliza kitu kimoja, nasikia. Maisha yako hiyo, siku hizi dunia iko mbali. Unajua ni mtu wa kale. Wasema hii jitu la kale. Kwa sababu unasikia?
Maisha siku hizi yamebadilika, teknolojia ni kubwa. Umeelewa vizuri? So far kama mtu lazima ana ofisi, watu wana Instagram na watu wanaishi. Yaani muulize kwamba kuna watu wangapi unaowajua wewe wanaoishi mtandaoni. Haya, kuna watu wakina Juma Udaku, kina nani, watu unaowajua kwa Instagram. Wana page, wana post matangazo, wanaaminiwa na watu. Kina Kalima Story, kina nani. Unajua ofisi zao ziko wapi?
Ya, nadhani sijui, lakini tayari yule kashakuwa yuko kwenye mtandao brother. Ya, mimi naye msemea brother ambaye nimeshuka tu stand na kutana naye hapa. Yaani huyo kakaa tu kwenye tairi, unafikiri watu wanaibiwaje brother? Ndio staili hii hapo, lakini kama kuna utaratibu wa ofisi, mimi sikataa, hilo ni kazi brother. Mimi sijapinga hicho kitu. Ninachosemea ni kwamba walio wengi wamekaa tu kwenye vijiwe brother. Ndio kama alivyosema bwana mdogo hapa kwamba vijana unatakiwa wafanye kazi kwa bidii. Sawa, maana ndo nguvu ya taifa. Sawa, sasa mimi nikilegea brother sasa hivi hapa na ukoo wangu utafanyaje hapa nyuma?